Okay, leo tunaanzia kwa Zaidi. Zaidi anamwashia moto bibie Tala, kwani amekuta sumu kwenye pochi ya bibie Tala na kuanza sasa kumfukia. Anamwambia Tala, hii sumu ya nini? Eh? Nakuuliza wewe Tala, umefuata nini? Eh? Au utakuwa umeenda kwa Nur? Tala, Tala sina kuongelesha. Tala nijibu, sio unanitolea macho. Tala tafadhali niambie umemfanya nini Nur, eh? Ila Tala hakusema chochote, alibaki tu anamtolea macho bwana mkubwa. Bwana mkubwa akamwambia, sikiliza, usiniambie umemuua Minsuri wetu. Usiniambie umemuua mtoto wetu, tafadhali Tala. Niambie, niambie. Ila Tala alikuwa tu anakaja kutoa macho, hakujibu chochote. Mshikaji akaanza sasa kumfukia. Huku kwa pana pia kukutana mamake Nuru. Mamake Nuru ameenda nyumbani kwao kwa kina bwana Zaidi. Afika hapa kwa kina bwana Zaidi kwanza angalia ile geti, mwisho wa siku akajishauri akaingia na sasa huku ndani bwana moto bado unaendelea kuwasha. Sasa bibi Tala anamjia juu bwana huyu Zaidi na kumwambia, sikiliza, unamjali sana si ndio? Si ndivyo? Kama unampenda sana basi ungemwacha akuchukue wewe. Lila hii vita bado ni mbichi. Ukitaka uweze kutenganisha mimi na yeye labda umuoe. Ila huyu bwana mkubwa akamwambia, sikiliza, wewe ulichokifanya sio kizuri. Kwa nini umemtoa mtoto wetu? Kwa nini unataka kumdhuru mtoto wetu? Tafadhali nakuomba. Ila bibi akamwambia, sikiliza, yule sio mtoto wetu. Yule ni mtoto wako wewe na yeye, sio kwangu. Kwa kwangu bado hajazaliwa. Tafadhali toa hiyo kauli mdomoni mwako. Wewe bwana mkubwa akamwambia, tafadhali wewe unajua sasa sisi mimi na yeye tuna shida. Ila bwana bibi akamwambia, sikiliza, tafadhali nielewe. Yule mtoto sio wa kwetu mimi na yeye, bali ni wa kwako wewe na yeye Nuru, sio wa kwetu. Tafadhali usinikwaze. Ila bwana mkubwa sasa akaanza sasa kutoa machozi bwana Zaidi. Sasa yuko bibie mamake na Nuru amefika pale mlangoni akaanza kugonga kuku kuku kuku. Akaona kimya kabisa. Sasa azunguke zunguke pale bustanini, akaona mawe, akabidi sasa achukue mawe alikuwa kwenye chungu cha maua. Sasa huku jamaa bado anaendelea kufokeana bibie Tala pamoja na bwana Zaidi anaendelea kufokeana fokeana fokeana fokeana, huku bibie hawajui chochote kinachoendelea, kwamba huku nje mama yao mkwe au mama yake na Nuru amefika. Sasa bwana likarushwa jiwe kwenye nyumba ya kina Zaidi, pu, jiwe kurushwa tu, kila mtu alikuwa pale sebuleni alishtuka kweli kweli, na huku kule chumbani Zaidi pamoja na Tala walishtuka nao, kwani lile jiwe lilikuwa halijulikani limetoka wapi. Sasa huko nje huyu bibie mamake na Nuru akaanza kufoka kweli kweli. Hawa kina Zaidi na akajaribu kusikiliza ni nini anachofokea, ila huku bwana Zaidi akamfuata Tala akamwambia, sikiliza Tala, hili bado halijaisha. Hili bado halijaisha, utaniambia. Yaani najitahidi jitihada zangu zote naziweka kwa ajili yetu. Unaziona jitihada zina kazi, si ndivyo? Tala, kwa nini upo pamoja na mimi? Ila Tala akamwambia, sikiliza, hizo ni shida zako. Unamjali sana yeye kuliko hata mimi. Tafadhali kama unampenda niambie, niendelee na maisha yangu. Ila mwisho wa siku bwana Zaidi aliondoka na kumwacha bibie Tala ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kutokwa na machozi.